Wacha niwaambie ukweli moja, only one. Nataka kama utaandika mahali uandike leo hivi. Wakenya wakifanya makosa kuchagua President Ruto for the second time ama akikuwa re-elected, mutalia ile hamujawahi lia Kenya hii. I'm telling you this for a fact. Kama utakataa, shauri yako. Wacha niwaambie siri moja. Kila rais wakati anapo run the first time in office anajifanya mzuri kweli kweli, because anajua kwamba asipojifanya kuwa mtu mzuri, mtu muungwana, anayesikiza wananchi, anajua kwamba any mistake that anafanya the first time might antagonize his will ama ile matarajio yake kugombea kiti mara ya pili. Ruto, Wakenya wengi wameumia sana kwa leadership ya Ruto for the first time, first time in office. Akipata chance ya pili, hii watu yote yenye unaona saa hizi wanashangilia, including hata Didmus Barasa na wale wote wanaoshangilia Ruto, after 2027, 2028, marafiki wote wa Ruto watakuwa maadui wake wenye wako maadui wake sahihi, na wale wanaoshangilia wakisema tuna, hata Sudi mwenyewe atalia second term ya Ruto. Kama hamuniamini, look at the history. History never lies. So wale wanaoshangilia sasa hivi wakisema oh, ati KBB 10 bila break, that's insane. Seriously, that's insane. I am telling you, mark my words, mukipatia Ruto the second term in office, mutalia mpaka mulie damu kwa macho yenu, because he will be more vicious, he will have nothing to lose, because anajua kwamba after all he's ending his second term in office. Na kama umelialia kidogo hivi ukisema, let's try again and see, perhaps things might change. I am telling you out of my heart, you will cry. Mutalia, mutalia. Mnasema kwamba oh, wakati Uhuru alikuwa na, mkaanza kusema oh, ati mlikuwa mnalia second time ya Uhuru. You ain't seen anything yet. Patia Ruto second term and you will see it. You will cry. Ruto doesn't care about anything. Na atakuwa the first richest man, probably second richest man in the world. He has nothing to lose. I mean, anataka kuweka pesa as if sisi wote tutaishi permanently kwa hii dunia. I wonder wale watu wananyagua nyagua kila mahali. Nyinyi mutalia, mufanye makosa na hiyo makosa ni shauri yenu. I'm here. Mark, usipoteze hii video. Wale watu wanaoshangilia sasa hivi wao ndio watalia. Mutaona, mutaona. Angalia tu kwa mwaka moja, Muturi alikuwa darling ya Ruto juzi, eh? Yule Linturi alikuwa darling wa Ruto most recently. Gachagua alikuwa darling ya Ruto most recently. Wako wapi sasa hivi? Did you imagine Linturi ataita Ruto Kasongo? Minister wa Ruto. So wale wako sasa hivi, mupatie Ruto second term, utaona Didmus Barasa akiita Ruto Kasongo. Same thing na Sudi na wale wengine wote. They will cry. And keep this video. I can tell you 100% sure. I'm not a prophet, but I'm just telling you. Give him another chance and you will cry. Mimi niliwaambia kwamba Ruto ni dictator, and some of you people can't believe it. And those are facts. I will give you a good example. Wakati Uhuru Kenyatta was about to end his term, we had people that were nominated.
Such as my friend Ole Sankok, where Mama Miradhi, Elizabeth Omanga, hao wote walikuwa nominated, and apparently they defied the nominating authority, which was Uhuru Kenyatta, wakaenda upande wa Ruto. And these people were not even punished. Waliendelea kuzurura kila mahali for entire 5 years na Ruto, then nobody punished them. Angalia Kasongo, nominated Senator Orwoba, immediately ameonekana kana kwamba anataka kusupport Matiang'i na amekuwa punished right away. These people are just jokers. And they say, wakati ule walikuwa wanatuambia kwamba, oh, tuna, you know, we cannot, we nominate you, but we don't want to gag you from saying whatever you believe is right for you democratically. Lakini wao wanataka kuwa their own mouthpiece, uongee mambo yao. These people, nakwambia vizuri kwamba they are jokers. Angalia Murkomen. The other, wakati wa Uhuru Kenyatta, he was crying, crying, real tears, kwamba Uhuru Kenyatta anashika watu wakati watu wanaongea wanasema vile wanavyofikiria, freedom of speech. Alikuwa anaitetea vizuri sana. Sasa hivi ukisema anything bad about Kasongo unafuatwa, unatafutwa. Give me a break. I tell you that we are far away from democracy. These people are just jokers. You believe Murkomen kwamba ati anatetea democracy? Demokrasia ya nini? Power is already may corrupt their minds. And these are the people wanatuambia kwamba, oh, so angalia, why are you chasing away Orwoba if you believe that people, all elected leaders, including nominated leaders, have also their own brains and they can think for themselves? Now you want to think for them. Nyinyi, you are just jokers. And I'm telling you for a fact, mambo ile tuliona, ile mambo ilikuwa inazunguka mtandaoni last year and early this year, which actually youth wengi, Gen Zs, walikuwa kidnapped, wengi wakauliwa juu ya kucriticize Ruto ama kuandika picha mbaya ya Ruto. We angalia social media, you can find this Instagram, everywhere you go. Utaona mapicha ya Trump imeandikwa mbaya mbaya, ana dance, mara ana kiss, mara anashikana kama anakaa kama mwanamke. All this really really bad. Na hakuna mtu anasumbuliwa hapa juu ya hiyo maneno. Na kama Ruto angekuwa na at least of tolerance, kama angekuwa even a iota of tolerance, angeignore hao watu. But since he's so so sensitive to anything against him, pamoja na wale watu wamezingira yeye, just say anything small, anakuwa na uchungu kama hata anataka kujinyonga juu ya hiyo. A leader like that, why you focusing hata kwa vijoro yenye vijana wadogo wanachorachora na kusema juu yako? But because they have no tolerance, and that's why they could not tolerate Orwoba, because akionekana kwamba anaanza kuelekea mrengo mwingine, you have to kick her out. And you tell me that's democracy? Give me a break. Hiyo ni ujinga, wachaneni nazo. So stop talking about democracy. There is no democracy in Kenya. These are dictators. And that is why umeona watu wengi kama Cherargei ati anaongea huko Senate akisema, oh yeah, nani yule mama wa TZ amefanya vizuri, badala ya kutetea demokrasia. Whether ako nchi gani, if something is wrong, is wrong. You have no two ways. Kama ni mbaya na kama kuna watu wanaenda kusikiza hizo kesi vile inavyofanywa, kama ni ya ukweli, kama imefanywa kwa njia mzuri, let them listen as long as hawaendi demonstration TZ. But nyinyi, you have a lot of high affinity to dictatorship, and that is why amuoni Museveni, amuoni ni ile tu hamwezi fanya hiyo takataka yenu mbaya Kenya, because wa Kenya wamekaa macho. Otherwise you have high affinity to dictatorship, and that is why unapenda Museveni, unapenda Mama Samia, And all these are dictators. What was wrong for Martha Karua na timu yake kwenda kusikia kama justice imefanywa? Na hapa tu tunajidanganya kwamba ati tuko East Africa Federation or what? That's just nonsense. It's heading nowhere because you condone ile ujinga inafanyika Uganda na Tanzania, and at the same time the same criminals wenye wana lead now, they cannot say anything na wamekuwa condemned all over the world for what Ruto himself is doing in Congo. So kama muna believe kwamba every country is independent, what are you doing in Congo? What is Ruto doing in Congo? Wacha kudanganya Wakenya bure kabisa nyinyi.
You are watching Wasos TV.